Wapi? Nimepoa kwa sababu gani? Kwa ajili gani?
Tukio la jana hujaliona.
Ah. Tukio la jana kweli limetuuma. Limetuuma mimi mwenyewe ninavyokuambia hapa sijala. Sijalala. Yaani mpaka leo hapa nimechanganyikiwa hivi ninavyokuambia.
Umechanganyikiwa MZEE Kadege?
Tena nimechanganyikiwa mno.
Kwa nini umechanganyikiwa?
Sijaamini mimi. Sijaamini tunafungwaje timu mbovu kama Azam? Yaani mpaka sasa mimi nashangaa tumefungwa fungwaje sisi? Tumetolewaje? Maana yake bora tungefungwa tungekuwa tunaendelea hapa kwenye ligi. Lakini kwa mtoano tumetolewa. Tunatolewaje?
Mmefukuzwa na Azam michuano ya CRDB.
Yaani kwa kweli imetuchanganya sana. Si umeona hata mjini hapa mashabiki wa Yanga hakuna zaidi ya mimi tu hapa.
Wamekimbia.
Yaani leo inatuma kweli kweli, yani tumechanganyikiwa. Tumeshapoteza kombe moja tayari. Kombe la pili linaondoka ili basi masiala tu. Eh? Yaani inatuma kweli kweli. Lakini viongozi wa Yanga, wanachama wa Yanga na viongozi wa Yanga hasa kabisa hawa wafuatilie.
Wafuatilie nini MZEE Kadege?
Wafuatilie kwenye timu pale kuna tatizo mimi naona pale. Pale jamani kuna tatizo sio bure. Umeona eh? Pale tayari ashaingia maduka pale. Watu tunafungwaje magoli ajabu ajabu yale? Tunafungwaje si magoli ajabu ajabu yale?
Uamini kwenye ubora wa Azam FC na kushuka kwa kiwango cha Young Africans MZEE Kadege?
Kwa hapa Tanzania Yanga hata kama ishuke inashuka yenyewe, haina mpinzani. Yaani Yanga hiyo imeshuka kitashuka yenyewe, haina mpinzani Yanga. Lakini kwa jana unaona kabisa dalili zote kwamba pale kuna maduka tayari yameshaingia pale. Yanga wafanye uchunguzi pale, viongozi wafanye uchunguzi, sio bure. Eh? Hata kama Azam waliomba kwamba tunataka na si kombe moja, hatujawahi kuchukua kombe muda mrefu. Lakini hatuwezi kufungwa magoli kama yale, inauma sana kwa kweli. Yaani inatuma kweli, sio wanachama wa Yanga. Umeona bwana?
3-2 tena Azam wakiwa pungufu MZEE Kadege.
Yaani inauma sana. Azam atufungaje si goli tatu sisi? Alafu sisi tunasawazisha, yani sisi wao ndio wamekuwa wakubwa si wadogo. Wao ni kama kuna jambo hapo. Hata kama Yanga kweli wachezaji wamechoka, Yanga imeshuka, sio kwa sababu ya Azam, Azam ambaye mbovu kabisa ile. Eh? Hata kama Azam ametumwa sawa, aliowatuma hiyo Azam mbovu, hata kama ametumwa atufungaje sie? Ndio kitu tunacholalamika sisi. Kwani Azam ametumwa kwamba tusichukue makombe yote mawili, wapambane waweze kupata kombe moja, au wao wacheze fainali. Unajua wanajua wanachojua wao kwamba wakicheza na Azam wao wanavyojua, Simba wanachojua kwamba wakicheza na Azam itakuwa rahisi kuchukua kombe. Kumbe hawajui hata na Azam itakuwa ngumu, kwa sababu na sisi hatukubali. Ninachokwambieni,
Wanasema mmewakimbia Simba.
tumewakimbia wakati
Mmejivunja.
wao ndio wametumia nguvu kubwa.
Kufanya
Yaani Simba ndio wametumia nguvu kubwa kukaa na Azam mpaka kuna mambo mengine ya ajabu ajabu wametufanyia sisi, tunajua sisi. Yaani Yanga ukiona anakosa kombe uje Simba wameingilia. Mimi ndo ninachokwambieni. Nyie hamuamini kwa nini? Yaani ukiona Yanga haijakwenda kuchukua kombe lake na kwenda kutetea kombe lake, Simba wameingilia ule mchezo, yaani wao wamekaa mpaka wamekaa nao kambini. Mambo ajabu ajabu kibao wamefanya mpaka sisi tunatolewa jana sisi.
Furahisha nini hapo jana? Umeona kabisa hapa hakipo sawa.
Hakipo sana, tumeona magoli ya ajabu ajabu, tumesielewi, watu wanajifunga tu, mtu anapiga kichwa anaelekeza goli kwetu. Kama sio kuna jambo hapo limefanyika la ajabu ajabu hapo.
Jambo gani hilo?
MZEE Kadege
Yaani Simba sisi tumechukua makombe mara 4 mara 5, makombe yote Simba inawauma vibaya. Wanafanya kila mbinu mpaka sisi tunakuja kufungwa na watu ambao ajabu ajabu, kwa watu wanakaa porini kule Chamazi sijui huko. Sisi wakufungwa na Azam kweli sisi? Wakati sisi ndio timu ambayo inategemewa kuja kuleta kombe la kibingwa hapa Tanzania. Leo tufanye mambo ajabu ajabu sisi.
Wanasema Yanga mbovu MZEE Kadege.
Hivi ninavyokuambia kuna mashabiki kibao wa Yanga na wa Yanga wamekwenda kulazwa Temeke huko, wameshachanganyikiwa sasa hizi. Hoi watu mapresha yamerudi tena upya. Hawaamini. Mimi mwenyewe chupu chupu nimekwambia asubuhi sielewi mimi. Mpaka nafika hapa sasa nimekuja kujaje mimi. Yanga wafanye uchunguzi pale, kuna maduka pale, wachezaji wengi pale waondoke watupishe.
Wapishe.
Yaani wao wanavyojua tulivyochukua makombe ya mara 4 mara 5 mfululizo, wanajua sisi tumelizika. Sisi tumezoea kuchukua makombe mfululizo kila siku kicha, tunataka tuchukue makombe tu. Mpaka kilabu inakwenda kufia mbele mpaka mwisho wa dunia uko sisi tunachukua makombe tu.
MZEE Kadege, bado unaamini kwamba timu yako ni bora na ilikuwa ina uwezo wa kumfunga hapo jana Azam FC?
Kwa hapa Tanzania. Yaani hata wewe mwenyewe ukiangalia kwa hapa Tanzania nani si mpinzani wetu nani hapa? Tumebaki na watani wetu Simba, sio wapinzani wetu. Katika mpira si hatuna mpinzani hapa Tanzania. Jana kuna mambo ya ajabu ajabu yamefanyika, nimekwambia. Lazima unielewe. Yaani unaona kabisa mambo ya ajabu ajabu. Simba toka walivyotoka Tanga wakaenda moja kwa moja kwenda Mwanza, wamekodi na ndege kabisa kwenda Mwanza kwenda kuharibu mechi.
Tuliona wametua huku da, lakini kumbe walienda Mwanza.
Hey, mimi nakupa za ndani hizo. Waliokuja ndani wachezaji, viongozi wote walikwenda Mwanza kwenda kufanya mambo ya ajabu ajabu. Haribu mpira wote ukawa mpira mbovu kabisa.
Simba wameanza kucheza mechi zenu.
Yaani sisi nimekuwa ndo Azam, Azam imekuwa Yanga. Kweli jamani? Kweli jamani, hii haki kweli katika nchi kweli hii haki? Sisi tunacheza nusu uwanja na Azam sisi.
Wao wanafunga sisi tunarudisha. Wao wanafunga sisi tunarudisha. Yaani tena wamekuwa Yanga, yani Yanga ndio Azam imekuwa Yanga, Yanga imekuwa Azam.
Vice versa.
Kwa ajili tu wametumwa na Simba hao.
Inakuuma sana.
Yaani katika jambo ambalo linatuuma, katika jambo ambalo linatuchanganya, katika jambo ambalo linatuuma ndio hili la jana. Mimi nasema uchunguzi tu utatokaje sijui. Afadhali ingekuwa sijui nisemeje, ingekuwa labda mtoto wa kike umepata mimba labda utajifungua kuliko uchungu ambao umetuuma jana sisi. Hatujalala, hatujakula, hatujaoga. Tangu jana mimi nimevurugana mimi. Mpaka niko lala sielewi nimelala wapi, sielewi.
Wanasema ndio football MZEE Kadege, lakini inabidi ukubaliane na kila hali.
Football kwenye Yanga jamani, football kwenye Yanga. Yanga haina mpinzani. Azam mwenyewe alishakiri kabisa kwamba Yanga hatuwawezi. Lakini Simba wakaacha kufanya kufuatilia mambo yao, wameifuata Yanga kwenda kuvuruga mechi, wameenda mpaka sasa tunafungwa na watu ajabu ajabu sisi. Sasa nikwambie, nakupa siri ya urembo, nakupa za ndani hizo.
Ni pesa ndani.
Mimi nikiwa kama MZEE Kadege na wazee wenzangu, hatutakubali Simba achukue kombe hata kwa nini fainali ya kesho kutwa hapo.
Finali ya CRDB hamtakubali?
Nakwambia hivi, kombe tunagawana sasa, tunaamua kuamua sasa. Kombe tumeshagaia Azam na Yanga anachukua kombe la NBC Premier League. Tunachukua kombe la ligi sisi.
Yaani hamtaki Simba awe na furaha.
Tunagawana, Simba hapati kombe. Hao sasa alikuwa sio tani wetu, ishakuwa baya wetu.
Simba pati kombe la CRDB mbele ya Azam FC.
Tena ukifanya mchezo mpaka Simba itakufa hawezi kupata kombe tena katika nchi hii kwa kitendo alichofanyia jana. Nimekwambia mimi.
MZEE Kadege.
Kila mchezo wa Simba sitakuwa tuwe hapo hapo.
Walipo
Ng'anu kwa ng'anu. Kwa kitendo alichofanyia jana. Jana Yanga ilikuwa ina asilimia 90 na ngapi sio ya kuingia fainali. Kila kitu kilikaa bikaa sawa. Ndani ya dakika 90 wamekwenda kuharibu mechi pale pale uwanjani pale.
Lakini wanasema viwango vya wachezaji vimeshuka bwana MZEE Kadege.
Sawa, sio kwa Tanzania, kwa Tanzania. Mimi nakubali. Yanga wachezaji wamechoka, viwango vimeshuka. Wafarani kuchezea Yanga watu wengi tu pale. Bila kuficha. Yanga sasa hivi wachezaji waliobaki wa kucheza Yanga ni watatu wazidi wanne ambao wanakuwa hapo kwenye ubora wao.
wachezaji
Lakini waliobaki kwanza, naomba viongozi wa Yanga, hao wachezaji waliobaki waende Simba huko.
kwenye wakafanyaje Simba?
Huko ndo wanafanana huko na timu ya ajabu ajabu hiyo, wanafanana na viwango vyao huko.
Kwenye wachezaji waliosalia, yani kwenye dirisha kubwa la usajili linalokuja, ni kama watatu tu wanastahili kubaki.
Kama watatu tu, kwani tufiche? Kwa sababu sisi ndio ni uchungu, sisi ndio tunaumia, wao hawaumii. Wao ndio maana hata wakifungua maduka yao wanachukua tu, wanafanya vitu vya ajabu ajabu tu. Hawaumii kitu. Yes, kwanza siri nikwambieni siri kubwa nikwambieni. Wachezaji wote wamekuja kutafuta hela tu. Kwa ndio maana tufanye mambo ajabu ajabu, sisi ndio kulazwa Matemeke, wao wanashangilia wamepata hela. Watupishe, nataka pale wabaki watatu tu kama inawezekana cheza kigeni.
Kama watatu kina nani?
Kwanza tusirundike mamluki pale.
Watatu kina nani MZEE Kadege?
Tufanye na uchunguzi kabisa kwamba huyu anachezea Yanga, ana mapenzi ya Yanga. Hata kama umetoka Rwanda, Burundi huko, lazima tujue wewe una uchungu na Yanga. Kuliko kuja tufanye mambo ajabu ajabu, mtu hujue hata Kiswahili lakini unakuwa duka rafiki yangu. Yaani umetoka huko kuja kufanya kazi kucheza mpira, leo unatuuza sisi tunafungwa na Azam. Sio kufungwa na Azam sisi katika nchi hii. Sisi kweli jamani. Mohamed Hussein beki bora duniani hajawahi kuteka beki ya kushoto Mohamed Hussein. Mohamed Hussein unamwachaje nje? Wakati unajua ni knockout tunataka tumtoe mtu sisi.
Ana majeraha muda mrefu Mohamed Hussein.
Wakati juzi kapiga mpira mwingi hapa kuliko mtu wote duniani hapa. Asinki kwa nini acheze Asinki? Kwa sababu beki ya Yanga ilikuwa inaendeshwa na Dickson Job. Dickson Job ameumia sawa, yuko nje. Kwa nini Asinki pale asicheze pale? Ambayo kidogo kidogo nasema network yake imekaa vizuri.
Amtoe nani pale acheze Afeki?
Katika ile baka na Nondo mmoja kaa nje acheze Asinki pale. Mimi jana nimeshangaa kuona ile beki ile imerudi, nikajua baba lazima kutakuwa na tatizo tu.
Hamumtaki Bakari.
Mimi nachoomba viongozi bana, kuna wachezaji wengine watupishe bwana. Nyinyi mtaona kama burudani, sisi wenzenu tunachanganyikiwa, tunavurugwa Yanga ikifungwa. Sijui unanielewa? Sisi Yanga ikifungwa tunavurugwa kuliko jambo lolote. Nimekwambia mimi. Najua nyinyi nikiongea bila fikiri basi yala. Mimi naipenda Yanga kuliko kitu chochote hapa duniani. Mimi hata mweke babangu mzazi hapo na Yanga, mimi naenda Yanga.
Ah, MZEE Kadege.
Mimi ndo nakwambia mimi.
Nafika mbali mzee wangu.
Sina uchungu. Sio mashabiki wa ujanja ujanja, sio wanachama wa ujanja ujanja. Si hatuna ujanja ujanja, si natuma kweli kweli.
Na kibarua kizito tena Jumatano dhidi ya hawa wa Azam FC kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mnaona mnachomoka MZEE Kadege?
Na hiyo Jumatano si unasema Tanzania bara ili kombe ambalo nalitaka sasa hili. Yaani ole wao.
Ole wao wakatufanyia mambo ya ajabu ajabu kama waliotufanyia jana. Hatukufungwa kwa uwezo kwamba Yanga eti imezidwa na Azam. Hakuna. Mimi nakataa.
Hauamini kwenye hilo.
Hakuna, mimi nakataa. Azam hawezi kumzidi Yanga kwa lolote lile. Kwanza Azam sio timu ya mpira. Azam kazi yao kubwa ni kutembeza askrimu mtaani watu wale na kusagasaga si mangano hayo. Imekuwaje kutufunga sisi? Timu ya mpira moja tu hapa Tanzania ni Yanga Afrika ambayo dunia nzima wanaifahamu Yanga. Yaani ukichezea Yanga sasa sijui niseme kama timu gani sijui. Yaani umecheza kwenye timu bora kabisa na umefika sehemu salama. Leo unakuja kufungwa na Azam magoli ajabu ajabu. Sisi tunakuwa tunarudisha tena. Yaani sisi ndio tunarudisha. Sisi pressure juu, wao wanafunga sisi tunarudisha. Wao wanafunga sisi tunarudisha. Wao wanafunga sisi tunarudisha. Biashara gani hiyo? Inatakiwa wao ndio watafute kusawazisha. Mpaka half time tunaongoza tatu ndio sheria. Hata Mungu mwenyewe anajua hilo.
MZEE Kadege, tumalize na hili kombe moja mmesalia nalo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mna michezo mitatu tu ya kuamua nyewe kuwa mabingwa. Una ujumbe gani kwa viongozi wako pamoja na wachezaji?
Yaani vyovyote vile afe kipa afe beki. Lakini hizi mechi zilizobaki zote tatu hizo kesho tushinde leo kwa kishindo. Na kama kawaida tushinde goli mbili sio moja, kuanzia tatu kwenda mbele. Hiyo ndio Yanga naifahamu sisi. Kwa kishindo. Sasa ukitaka kujua kama kuna matatizo angalia Jumatano hapo unaposema kwenye ligi ya Premier League hapo utaona hapo Azam kama utajua kwamba Azam ile imeshinda shindaje kule Mwanza. Wewe ndio utapata jibu pale. Jibu utalipata kesho kutwa, mimi nakwambia.
Jumatano.
Ndio utalipata jibu.
Asante MZEE Kadege.
Wanasema kwamba Azam aliomba kwamba aende finali akachukue kombe. Azam una uwezo kuchukua kombe mbele ya Simba, una uwezo? Wanasema wana uwezo. Sasa sisi tuwaachie mechi waone kama wataweza. Lazima sisi tuingilie kati hapo. Ndio Azam achukue lile kombe. Na kama tukuingilia kati, Simba atachukua ile kombe.
Na nyinyi hamtaki.
Na sisi hatutaki kabisa yule, hata kama tugombea kikombe cha kahawa, Simba asichukue kombe katika nchi hii. Anachukuaje kombe? Wanasumbua mji hao. Hao wanasumbua mji jamani. Jana sisi tumefungwa, hatukulala mpaka wanagonga kwenye milango, gongo gongo, wewe mzee upo, wewe mzee upo, imeshakuwa shida. Wametufunga wao. Kwamba wao na Azam imekuwa kitu kimoja, si ndio? Sasa na sisi na Azam tunaenda kuwa kitu kimoja, Simba hapati kombe katika nchi hii.
Asante MZEE Kadege.
Mimi nashukuru, lakini waambieni hayo maduka hayo. Wameshatutibua sana, yani tumechafuka mno hapa mjini sisi. Na inatuuma.